24/25 serikali inatekeleza mradi wa maji utakaohudumia vijiji viwili vya Kabulanzwili na Chekenya ambao upo katika hatua za mwisho za kusainiwa kwa mkataba. Kazi ya uchimbaji visima viwili virefu ambavyo vitatumika kama vyanzo vya maji katika mradi huo imekamilika, ambapo vina uwezo wa kuzalisha maji jumla ya lita 46,200 kwa saa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi zingine zitakazotekelezwa katika mradi huo ni pamoja na ujenzi wa matenki mawili yenye jumla ya ujazo wa lita 375,000, ulazaji wa mtandao wa mabomba umbali wa kilomita 36.6 sanjari na ujenzi wa vituo 29 vya kuchotea maji. Ujenzi wa mradi huo unatarajiwa kuanza mwezi Machi 2025 na unatarajiwa kukamilika ndani ya miezi 9 ili kuhudumia wananchi wapatao 14,138 wa vijiji vya Kabulanzwili na Chekenya.
Mheshimiwa Josephine Johnson Gezambuke.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mkoa wa Kigoma umejaliwa kuwa na vyanzo vingi vya maji: Ziwa Tanganyika, Mto Malagarasi na mito mingi midogo midogo. Je, serikali ina mpango gani wa kumaliza matatizo ya maji katika vijiji ambavyo havina maji kwa kutumia vyanzo hivyo ambavyo tulijaliwa na Mwenyezi Mungu kwa maana ya Ziwa Tanganyika na Mto Malagarasi? Swali langu la pili, katika halmashauri ya Kasulu DC katika kata ya Rusesa kuna tatizo kubwa la maji. Tanki linalotumika ni la muda mrefu sana, miaka mingi.
Swali Mheshimiwa mbunge, swali tafadhali.
Idadi ya watu imeongezeka. Tanki hilo halina uwezo wa kuhimili maji hayo ambayo yanaweza kutosheleza watu wote. Je, ni lini serikali itajenga tanki mpya na kupeleka mabomba ili kusambaza maji kwa wananchi waweze kunufaika na maji?
Mheshimiwa Waziri, majibu ya serikali kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, la kwanza nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya, lakini kubwa nachotaka kumhakikishia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameshafanya kazi kubwa na tunatambua kabisa chanzo cha Ziwa Tanganyika tumeanza kukitumia na tumejenga mradi mkubwa wa zaidi ya bilioni 44, kata zote za Kigoma Ujiji zinapata huduma maji safi na salama. Mkakati wetu ni kuhakikisha ziwa la Tanganyika linatumika na maeneo mengine yaweze kupata huduma maji safi na salama. Lakini kwa sasa ipo miradi 27 yenye thamani ya zaidi ya bilioni 15. Mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba inakamilika miradi hii ili wananchi hawa waweze kupata huduma maji safi na salama. Lakini tunatambua kwamba mto Malagarasi, Ziwa Tanganyika ni vyanzo chochevu ambavyo ni kimkakati wetu ni kujenga miradi mikubwa ambayo itahakikisha maeneo mbalimbali yanapata huduma maji safi na salama. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini eneo lingine juu ya tenki tumelipokea na tutalitengea fedha katika kuhakikisha wananchi hawa wanapata huduma maji safi na salama.
Asante. Asante Mheshimiwa Innocent Bilakwate.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Miradi ya maji Runyinya Chanya, Kikukuru, Kimuri, Rutunguru, Isingiro pamoja na Mabira, wakandarasi wameondoka saiti kwa madai ya bilioni 6. Je, ni lini watalipwa ili miradi hii iweze kukamilika na wananchi wapate maji safi na salama?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa miradi ya maji unategemea na